Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Kwa mzima.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, niambie.
Mmekuja sasa kuisupport Young Africans siku ya leo. Mmejipangaje?
Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndiye anatupa fursa sisi kukutana na nyinyi na hasa kuja uwanjani kwa ajili ya kushangilia Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu sisi ni supporter ambao tunasupport klabu yetu. Lakini yote kwa yote ni kwamba tumejipanga kwa muda wa mwezi, wiki kama moja mbili hivi, sisi tumejipanga kwa ajili ya kupata ushindi dhidi ya Mwesaja.
Unaona Yanga itafuzu kwa finali siku ya leo?
Sio naiona Yanga, yani Yanga imeshafuzu robo finali, yani sio naiona Yanga imeshafuzu robo finali.
Ishafuzu.
Sasa hivi kilichobakia ni sisi tu kupitishwa kwamba sisi ndio tumepita robo finali.
Sio Simba tu, mpaka nyie tayari mmeshafuzu.
Yaani hapo unapomtaja Simba sielewi unamtaja Simba kwa mashindano gani ambayo Simba anapita?
Kashafuzu na robo finali. Shirikisho.
Mashindano ya kushirikishwa.
Shirikisho.
Mashindano ya kushirikishwa, si ndio? Na ndio maana mpaka sasa hivi wako gerezani, si ndio maana yake? Yaani wao wanacheza, nisikize vizuri kidogo.
Gerezani kumbe.
Ni mashindano ya kushirikishwa. Mashindano ya kushirikishwa siku zote aliyekushirikisha na maamuzi ya kufanya. Na ndio maana leo wameshtakiwa, hukumu imefika, watu wapo gerezani. Sijajua mpaka sasa hivi kama wapo gerezani Segerea, wapo gerezani Ukonga, wapo gerezani Keko, au wamepelekwa Maweni. Sijui ni sehemu gani ambao wao wamewekwa, lakini kiufupi ni moja.
Yanga, Yanga.
Ni watu ambao hawana nidhamu katika soka la mpira wa miguu. Sisi Dar es Salaam Young Africans huwezi kutukuta kwa siku moja tukafanya masuala ya kiugomvi katika mpira, kwa sababu tunajua burudani ya mpira. Lakini mashindano ya shirikisho au unazungumza wewe, sisi tunasema mashindano ya kushirikishwa, yani kwamba wewe umeshirikishwa, hujagombania nafasi yoyote ya kufanya uende kwenye mashindano. Wanaogombania mashindano ni unamwona Yanga, ndio vizuri, unamwona Mamelodi, unamwona leo tumecheza naye Mesaja, ni watu ambao wameshindana kwenye nchi zao, wamepewa ubingwa, sawa, ni mabingwa kwenye nchi zao, wanakwenda kucheza shindano la kumtafuta bingwa wa mabingwa katika klabu bora barani Afrika, yani bingwa wa klabu bora barani Afrika, yani wanaenda kucheza klabu bingwa ya Afrika, sio kumtafuta mtu ambaye ni bingwa zaidi au mabingwa wengine. Lakini hao wanaozungumzia wewe ambao wako gerezani sasa hivi, mimi sipendi sana kuwazungumza, lakini kwa kujitutumua na kuzungumza nikwambie kitu kimoja, ni wahuni wameshirikishwa kwenye mashindano ya kihuni, na ndio maana
Hata nyinyi mlishiriki
moja, sisi mwaka gani tumeshiriki tusisahau ndugu yangu.
Mwaka juzi tu hapo, msisahau.
Okay, sisi kama tulishiriki tulifika maeneo gani?
Mkafurahia medali. Mlifika finali.
Wao hata hatua ya robo finali hawajafika, wanaanza kung'oa viti.
Narudi na kombe lingine shirikisho ambalo mmelikosa.
Kombe lipi wanaolichukua? Lipi? Kombe la kushirikishwa siku zote. Wapo gerezani wanacheza lini tena mpira ndugu yangu? Yaani wamefungwa gerezani, sijui ndio wako Keko, sijui wako wapi Ukonga, sijui wako wapi, sijui gereza gani ambao wamefungwa.
Kesho.
Mpira wanaenda kucheza lini? Kama wameshafungwa na hukumu imetoka huko gerezani, mpira wanacheza lini? Yaani wewe unapoona mpira wanacheza lini?
Kesho.
Ipi? Kesho ni siku ya ibada, kesho ni siku ya kwenda kuangalia wafungwa.
Kesho Benjamin Mkapa kuna mechi.
Kesho ni siku ya ibada, kesho Wakristo wanaenda kwenye ibada siku ya Jumapili, sio? Kwa Waislamu tunasema kila siku wanaenda kwenye ibada, si ndio hivyo? Lakini kesho hiyo hiyo ni siku ambayo maalum kwa ajili ya kutembea magereza, kutembelea ndugu zetu magerezani, na wao kwa sababu wako gerezani, tunakwenda kesho rasmi mashabiki wa Yanga kwenda kuwapa pole.
Kwa Mwembe Yanga watembelea. Mwembe Yanga.
Mwembe Yanga mna gereza bana, gereza liko Ukonga,
Watakuwa Mwembe Yanga. Wao watakuwa Mwembe Yanga.
kufanya nini Mwembe Yanga? Kuna maembe pale nafikiri.
Wanaenda kwenye big screen wakiangalia timu yao wanavyoongoza kundi.
Yaani ukiona timu imefikia sehemu haingizi mashabiki uwanjani, inawalazimisha mashabiki wake waende katika kituo fulani wakaangalie, si ndio? Sisi Yanga tunayo tabia, yaani sisi timu yetu ukiona imeenda kucheza na Mwesaja, tunakaa pale Jangwani, kuna eneo kule tunafunga big screen, tunafanya nini? Tunaangalia. Kwa nini wao wasifunge pale Msimbazi? Wanaogopa nini? Hakuna eneo pale. Nisaidie wewe mwandishi wa habari, kwa nini wasifunge pale? Kuna nini pale? Kuna nyuki pale? Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni wafungwa ambao wanacheza mashindano ambayo hayapo katika kanuni. Watu ambao wanacheza mashindano ambayo yapo kwenye kanuni ni Dar es Salaam Young Africans, ambayo kwa leo hii unavyoiona inaenda kuwakilisha, sawa, East Africa. Tunaizungumzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, sawa, nchi ambazo hazijakuwa na wawakilishi katika mashindano. Yaani hao wote ndio wanakaa kwenye big screen katika nchi zao kumwangalia Dar es Salaam Young Africans anapokuja kumdhalilisha Mwarabu. Na kwa taarifa tuliyopata mpaka sasa hivi, Mwarabu ameingia kwenye mfumo kwa sababu kapokelewa na mashangazi ambao sisi tumeshapiga 5. Si unaelewa vizuri hiyo, unaelewa?
Mashabiki gani? Maana wengi mnapiga tano.
Yaani ambao tuliwapiga 5 siku ya mvua, tukanywa supu siku ya mvua. Ndio nawazungumzia. Lakini Umeshawajua lakini?
Ndio wamewapokea. Ni wale wa Simba au kuna wengine?
Ah, kumbe wanawajua vizuri.
Hao.
Okay, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kiufupi, nchi leo, taifa la Tanzania linatetewa na klabu ya Yanga katika mashindano makubwa kabisa. Katika ngazi ya vilabu hakuna mashindano makubwa kama haya. Sawa? Haya sio mashindano ya kuitwa njoo ushiriki. Haya ni mashindano ambayo unayapigania. Mwisho wa siku unapata nafasi unakwenda kushiriki, sio? Lakini sio mashindano ambayo yanakuja tu from nowhere. Yaani mtu umekaa tu chooni huko na unachuchubala unafanya mambo yako, eti unaambiwa kesho njoo ushiriki. Uandikiwe barua. Haya ni mashindano ambayo unapigana kufa na kupona, sio? Jasho na damu katika ligi yako. Wapiko watu 16 katika michezo isiyopungua 20 na 30 na sawa, kwenda kushiriki klabu bingwa. Kwa hiyo sisi bingwa kwa sababu ya nguvu.
Wanaweka unajiamini.
Na leo Mwarabu ameingia kwenye mfumo. Mimi nikwambie.
Leo atakufa magoli mangapi pale ndani?
Mwarabu leo ameingia kwenye mfumo, goli 3 zinamhusu.
Yaani kinakuaminisha kwamba atakufa siku ya leo.
Sisi ni waumini kabisa katika dini ya Kiislamu na ni watu ambao mara nyingi tuna swali zile sunna tulistihara kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Zaidi ya wiki nzima nafanya hiyo kazi.
Kwa istihara wiki nzima naomba Yanga ishinde.
Usiku namwomba Mwenyezi Mungu anipe matokeo.
Sawa, naomba.
Kwa kweli Yanga leo anashinda goli 3. Sijui nani nani anafunga, lakini Yanga anashinda goli 3. Wakikosa kabisa goli hizo zinahusu Yanga 2, Mwasaja hana kitu na akibatika kile hicho kimoja. Lakini leo
Pia sasa matokeo hayajawa hivyo, itakuwaje?
Na mimi ninachokuambia kitu kimoja, Yanga leo gusa, achia, twende robo finali. Bahati nzuri Ally Kamwe kazi kubwa sana aliyofanya wale watu wale, yule mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, wasemaji barani Afrika, sio Ally Kamwe, kazi kubwa aliyoifanya yeye ni kuwaelimisha ama kuwafundisha. Wakati Sabi Ramovic anakwenda kufundisha mpira, maana mpira ujengwi. Kuna watu wanasema wanajenga timu yao, sio? Inayojengwa ndugu yangu ni kufundisha leo. Madaraja yanajengwa, sawa? Nyumba zinajengwa. Na ndio maana zinakuwa hivi tunaishi. Lakini timu haijengwi. Kama ingekuwa timu inajengwa angeletwa fundi na ubao na kona bao na nini, angekuwa anakuja kujenga timu. Timu haijengwi, timu analetwa mwalimu, teacher. Anaitwa nani? Teacher au kocha kwa ajili ya kuja kufundisha nini? Timu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kitu kimoja. Ally Kamwe amefanya kazi kubwa sana kuwaelimisha kina Zikia, kina Pacome, sawa, namna ya kuzungumza Kiswahili kwa ufasaha. Na leo uwanjani hapo kazi kubwa atakayofanya sisi mashabiki kuwakumbusha kina Zikia ambao sasa wanajua nini maana gusa, achia, twende robo finali. Hicho kitu leo ndio tunacho na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, naamini leo robo finali tunaingia vizuri mapema sana kabla jua halijazama.
Maliza na hili, kiwango cha Aziz Stephane Gio, unaamini kwamba kimerudi?
Aziz Ki amerudi kwenye ubora wake, na Aziz Ki alipoteza kile fitness ile ambayo ilikuwepo mwanzo, kwa sababu alikuwa na match fitness, alikuwa na energy za kutosha. Mwisho wa siku nafikiri akawa mpaka MVP wa Tanzania, sio? Akawa tena mfungaji bora wa Tanzania, sio? Lakini katikati hapa kulitokea tu mambo ambayo sintofahamu katika kichwa cha binadamu. Sisi binadamu tunapitia mambo mengi sana. Nafikiri na yeye kama binadamu alipitia hivyo vitu, ikatokea kupoteza baadhi ya vitu, sawa. Ukimwangalia energy yake ya mwili ilipotea, ukiangalia hata fitness yake ilipotea, lakini mwisho wa siku Aziz Ki nafikiri zidi ya TP Mazembe uliona shughuli alikuwa anaifanya, magoli anayoyafunga, Aziz Ki amerudi kwenye ubora wake, na tunaamini kabisa Aziz Ki leo kuna kitu kikubwa sana tunakufanya zaidi ya kina Pacome.
Shukrani sana.
Asante sana.